Bwana Yesu asifiwe ndugu zangu wote. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Majina yangu ni Peter Michael Mabula, mtenda kazi katika shamba la Bwana Yesu. Naomba nitumie nafasi hii kujibu baadhi ya maswali ambayo marafiki zangu mbalimbali waliniuliza. Naomba nitumie nafasi hii kuyajibu hayo maswali. Ni kipindi hiki naomba utajifunza kitu kupitia maswali haya, na Mungu aliyemweza yote atakuonekania na atakutendea sawa sawa na kusudi lake. Naomba nisome swali hili ambalo huyu ndugu anauliza. Swali hili linasema, mtumishi, nina jambo nahitaji unijuze, maana bado sijakuwa kiroho kutokana na hapa ambako mimi niko ninaishi. Iko hivi, kabla sijampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wangu, mimi tayari nilishakuwa na mke, nimeoa, yani nina mwanamke ananiita mume. Kutokana na hali fulani ya mazingira ninayoishi, na sisi wote wawili mpaka sasa tumeokoka, ila mke wangu alitangulia kuokoka kabla yangu na aliokoka kabla ya ndoa yetu ya kimila, ila mimi niliokoka baada ya ndoa. Sasa naomba unifahamishe kuhusu hii ndoa inatambulikaje kwa Mungu? Ni ndoa ya namna gani? Ndugu huyu anauliza maswali haya, nami naomba nimjibu mtu huyu, lakini pia yamkini kuna kitu hata wewe utajifunza. Kuna ndoa za namna tatu: ndoa ya kanisani, kuna ndoa ya kiserikali na kuna ndoa ya kimila au ya kitamaduni. Hizi zote ni ndoa. Sasa huyu ndugu anauliza, kabla hajampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wake, alikuwa anaendeshwa na tamaduni. Alifunga ndoa ya kitamaduni, hakulijua kanisa. Alifunga ndoa ya kitamaduni. Je, ndoa yake ni halali au si halali? Ndoa yake huyu ni halali au si halali? Hili ndo swali ambalo naomba nianze nalo siku hii ya leo. Ndoa hii ni halali, ila tu iwe ni ndoa ya mke mmoja na mume mmoja. Iwe ni ndoa ya mke mmoja na mume mmoja. Hii ndoa ambayo ni halali. Kama kuna mtu akiwa kwenye mila alioa mke mmoja, wawili, watatu au zaidi, mke anayetambulikana kimungu ni mke wa kwanza. Huyo mke wa kwanza ndo mke halali. Hawa wengine wanafanya dhambi ya uzinzi, lakini yule mke wa ndoa yeye yuko kwenye eneo sahihi kabisa. Hivyo ndivyo Biblia inamtambua, ni mwanamke wa ujana wa mwanaume yule ni mwanamke wa ndoa. Sasa ndoa ya huyu mtu ambaye anauliza, hii ni ndoa halali, kwamba alifunga ndoa ya kimila. Wako watu pia huwa wanachanganya, walikuwa ni mume na mke wamefunga ndoa za kimila, mahali imetolewa, lakini baadaye wanapokuja kuokoka, wanapokuja kuamini, wengine wanasema basi ndoa ilikuwa halali tuivunje. Hapana, mlishafunga, mshaoana, mnachohitaji tu ni kubariki ndoa, mnachohitaji tu ni kubariki ndoa. Lakini kwa wewe ambaye umeshaokoka tayari, huhitaji tena kufunga ndoa ya kimila. Kwa wewe ambaye umeshaokoka tayari, huhitaji kufunga tena ndoa ya kimila. Wewe unahitaji kufunga ndoa ya kanisani. Kwa yule aliye kanisani, liko neno linasema, Wakolosai 3 mstari wa 17 hadi 19, la Mungu linasema, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Ninyi wake watiini waume zenu kama impendezavyo katika Bwana. Ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Neno hili la Mungu linasema kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo. Sasa wewe ukishaokoka, ukishampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ni mali ya Kristo. Wewe huhitaji tena kwenda kufunga ndoa ya kitamaduni. Andiko hili linasema kila ulifanyalo wewe ambaye Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kila ulifanyalo kwa neno au kwa tendo, fanya hilo katika Bwana Yesu, huku ukimshukuru Mungu Baba katika huyo Bwana Yesu Kristo, kwa neno au kwa tendo. Kwa hiyo matendo ambayo yanafanyika ukishaokoka, yafanye katika Bwana Yesu, yafanye katika utakatifu, yafanye katika kusudi la Mungu. Kwa hiyo kama unaenda kufunga ndoa, unataka kuoa, ukiwa umeshampokea Yesu, huhitaji tena ndoa ya kimila. Yule ambaye hajaokoka, hii sheria inaweza isimuhusu. Yeye yuko kwenye mila kwa sababu hata alijui kanisa, hajawahi kwenda kanisani. Lakini ukishakuwa mtu wa kanisa, mtu wa ibada, funga ndoa, fanya yote unayofanya sasa katika Bwana Yesu, na Mungu akubariki. Swali la pili lingine naomba nisome kama ambavyo huyu ndugu aliniandikia. Huyu kaandika, Shalom mtumishi Mabula, natumai u mzima.
Hata sisi tu wazima. Pasta, kwa muda mrefu nimekuwa na mwenzangu, I mean mtarajiwa wangu. Binti huyu nilimpata magotini, na hata baada ya Mwenyezi Mungu kunifunulia nilimwambia, hakukubali mapema. Lakini aliniomba muda kufikiria juu ya jambo hilo. Kama mwezi hivi akawa amekubali na mahusiano yakaanza ya uchumba. Tumeendelea vizuri katika kipindi cha miezi 5 ya mwanzo. Lakini baadaye akawa ameanza kusumbua upande wa mawasiliano. Nikawa nampigia simu wakati mwingine asipokee, nikimtumia SMS asijibu. Nikikutana kumhoja anaomba tu msamaha. Lakini kabla yangu akasema amewahi kusalitiwa, hivyo siku zingine anadai kuwa uaminifu wake kwa wanaume ni mdogo sana na anakuwa hana imani na mimi, akihofia kukutwa na aliyomkuta kabla. Lakini kwa wakati wote najitahidi kuwa karibu naye, nikijitahidi kumsihi na kumjenga kwa kumwambia awe karibu na Mungu, yeye ndiye anayempa ukweli. Nikiwa katika harakati za mwisho za maandalizi nilimhusisha, akasema usijali, akaniahidi yuko pamoja na mimi, akaahidi kunisaidia kwa maombi hadi tufikie hatua ya kufunga ndoa, kwa sababu nilikuwa kwenye maandalizi ya ndoa. Nikiwa katika harakati za mwisho kabisa, naona tena mawasiliano yamekuwa hafifu, but kila nikimuuliza Mungu ananipa roho ya ushujaa, nisikate tamaa na nisikubali kushindwa, na badala yake niendelee na zoezi langu kama kawaida. Nakumbuka siku moja nilikuwa nawaza sana, ghafla nikawa nawaza kusitisha zoezi la kuendelea na uchumba na mtu huyo. Lakini usiku wake nilifanya maombi mazito sana. Lakini nakumbuka nilijiwa na ndoto nikiwa na mama mchungaji akinisihi nisivunjike moyo. Akawa ananifundisha vitu vingi vinavyohusu mahusiano, na kikubwa akawa ananisihi nisiwe mtu wa kumwazia mabaya mtu mwingine nimpendaye, na nisiwe mtu wa kushindwa kizembe. Siku hiyo nakumbuka mama mchungaji alinifundisha vitu vingi kwenye hiyo ndoto, na hata nilipoamka asubuhi moyo wangu ulikuwa na amani, hata nilipomtafuta tulipowasiliana vizuri. Sasa leo ni siku ya tatu tena, huyu mtu apokee simu, nikimtumia message hajibu. Bado moyo wangu unanishuhudia. Hata nimejaribu kumhusisha baba yangu mlezi wa kiroho, ameniambia nisikate tamaa kwa jambo hili, kwamba sio vyepesi, lakini niendelee kubaki magotini pa Mungu. Ombi langu kwako, kwanza umekuwa rafiki yangu kwa muda mrefu kwa Facebook na nimekuwa nikifuatilia mafundisho yako, yanibariki sana. Naomba ushauri pamoja na maombi juu ya hili, nifanye nini? Anaomba ushauri. Ana mchumba lakini mchumba haonyeshi ushirikiano. Haonyeshi ushirikiano, akimtafuta simu hapokei. Sasa nilimjibu kwa majibu yangu ambayo ni haya. Nikamwambia kuhusu hayo mahusiano, kama una uhakika ni Mungu alikufunulia, uwe na amani. Kama una uhakika ni Mungu alikufunulia, uwe na amani. Lakini usikubali kumhukumu mtu kwa njia ya simu. Kama apokei simu au hapatikani, hiyo sio sababu ya kumuona kwamba amebadilika au hana upendo. Endelea na maombi na sikiliza rohoni mwako, songa mbele. Jiamini kwamba hata bila yeye una uwezo wa kusonga mbele. Isifike hatua sasa ukazani bila huyo huwezi kusonga mbele. Lakini pia jikubali kwamba wewe uko vizuri. Hivyo kama ni wa kwako, basi hiyo itakuwa tu. Kama ni wa kwako, hiyo itakuwa tu. Sasa ni huyu rafiki yangu alikuwa ana wasiwasi sana. Ana wasiwasi kwa ajili ya huyo mtu ambaye yuko naye. Haonyeshi ushirikiano, anakuwa anatamani kusitisha, anatamani kumwacha. Ndugu, inawezekana uko na mchumba na wewe. Kama ni Mungu alisema na wewe, kama ni Mungu alikushuhudia ukathibitisha ni Mungu, endelea mbele, kwa sababu hata kama muwasiliani, kama Mungu amesema, ujue Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Kama Mungu hawezi kusema uongo, basi muamini Mungu aliyesema na wewe. Wakati mwingine unaweza yule mtu akiwa na uhusiano wa karibu sana na wewe, mnaweza kujikuta mnaanguka, mnaliacha kusudi la Mungu. Lakini wewe fanya taratibu zote zinazohusisha habari ya ndoa. Jiandae kijana wa kiume, ili hata wakati binti amesema niko tayari, sio anasema niko tayari na wewe ndio unasema ngoja sasa nianze kuomba Mungu anipatie mali, huo umeshaitafuta. Jiandae, jiandae na Mungu atakuonekania. Mungu akubariki.